Mke wangu, mimi naelekea kazini. Kuona kuacha nyumbani na watoto sasa, mimi naelekea kazi. Kwa sasa nilitaka ile kasuti kangu wa kaka aliyoniachia wa Dar es Salaam, nilitaka kasuti kangu.
Haya.
Fanya changamka, umenichelewesha, nimeshachelewa. Sasa nakusijaga kitu kwa nakafuaka. Ah! Sijui ni omo gani ambao natumia. Nikakuletee.
Usijali.
Haya basi, mimi naondoka sasa.
Haya. Kazi njema.
Blaza. Oh, mambo vipi? Zamani kidogo. Ndio, zamani. Mambo ni aje?
Fresh.
Kama kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Eti Samahani ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Ba. Bora hata ulivyoondoka. Hapa sasa nimepata nafasi. Jeva. Jeva.
Bila samahani.
Njoo basi.
Maeneo haya wewe ni mwenyeji kidogo?
Mimi ndio mwenyeji kabisa.
Nilikuwa namuulizia binti mmoja anaitwa Silvia. Sijui unaweza ukawa labda unamfahamu blaza ukanisaidia.
Silvia? Mimi mbona namfahamu Silvia, ni rafiki yangu.
Sawa.
Mbona waga tunapiga story sana wote. Je, nikusaidia nini brother?
In short, Silvia nilikuwa na shida naye binafsi kwa sababu yule ni rafiki yangu, nini, nilikuwa na shida naye yani muhimu kwa sababu Silvia ni mtu ambaye tumesoma wote shuleni na nini, kwa hiyo nilikuwepo na shida naye, ila tu kufika nyumbani kwao naogopa. Kwa hiyo blaza, kama ni mwenyeji wa maeneo haya, maana mimi maeneo haya sio mwenyeji sana kivile. Nilikuwa ninaomba msaada wako, kama kuna uwezekano niitie basi nizungumze naye. Samahani blaza, nilikuwa nakuomba.
Amani ina shida na wewe.
Je, kuna 2000 hapo?
Mimi kiukweli hapa sina chochote kitu, ila nilikuwa nakuomba tu nisaidie tu kama kijana mwenzako. Nina shida naye kiukweli ya muhimu. Ninaomba ndugu yangu, kama kuna uwezekano nisaidie.
Hapa mjini brother. Ila naweza tu nikakusaidia. Hamna shida yoyote. Naweza nikakusaidia huyo mtu kusudi uweze kumpata mwepesi zaidi, kwa sababu mimi ni rafiki yangu.
Sawa. Nashukuru blaza, naomba basi unisaidie niitie.
Haya, nitakusaidia.
Sawa.
Ila ukija siku zingine mjini usikalilishwe, vya bure vimeshaisha. Hizi ni hela.
Hamna noma blaza. Hata siku nyingine ipo tunaweza kukutana, mimi mambo yake yakakaa vizuri.
Haya
Ila kwa saizi naomba unisaidie.
haya, haya kwa brother, siwazi.
Sawa, niitie basi.
Naenda kukuitia huyo mtu.
Haya.
Kuna maongezi nahitaji niongee na wewe.
Mama, shikamoo. Jambo sasa. Sema. Safi mama. Kaka hapa, shida naye kwa
Kaka gani? Yupoje?
mkaka kavaa t-shirt nyekundu, kavaa kikofia fulani hivi cheusi,
Ni mrefu, mfupi au?
ni mfupi, kavaa suruali ya kaki,
Mimi nina shida na wewe.
Mm.
Kuna vitu nahitaji tuzungumze.
Ndio.
Tuzungumze mimi na wewe.
Ndio kwenye migomba huko. Wewe huko kote. Dada, dada, dada. Ni migomba huko kweli. Tukaa tu kule kule nyumbani.
Hapana.
Haya, nakusikiliza.
Umesema yuko wapi?
Yuko maeneo pale mbele. Sasa unaondoka sijakuelekeza vizuri. Sijui jamaa shamba. Kuambiwa tu hivyo na kukimbia. Ai, jamaa rafiki yangu. Yaani kuambiwa tu hivyo na kukimbia. Sijui kajamaa kameshampatia kitu gani?
Tangu mmefika hapa nyumbani, tangu tulipokutana kule mtaani,
Ndio. Ndio.
mimi nilitokea kukupenda. Usishangae. Nakupenda.
Sasa dada, unajua sielewi unavyosema unanipenda, unanipendaje yani? Yaani kama mdogo wako sijakuelewa
Vipi? Poa, vipi?
Kwema.
Kwema.
Mbona nipate nyumbani?
Nimeamua nije kwenu kabisa leo.
Wewe muonaje huyo mkaka?
Huyo tumekutana tu hapa. Maana wewe unajua sijafika kwenu eh. Kwa hiyo nimefika, najua tu ni mazingira, kwa hiyo wakati napita hapa nataka kuelekea hivi nikakutana na mkaka huyo hapa. Mimi nilimuulizia. Muulizia akasema nakufahamu. Nilifurahi, japo nilifurahi kabla ya kukuona.
Yaani nimefurahi kweli, nimetoka kwa nduki nakimbia.
Sawa. Vipi nyumbani wazima lakini?
Lazima tu
Sisi ni wazima. Vipi mama anaendeleaje?
jambo kabisa.
Ajambo eh.
Ushaniona?
Shemeji yako yupo mzima. Sema tu nzuri.
Haya za siku. Haya sasa umeniona?
Nimeshafurahi, unataka nifurahi zaidi ya hapo yenyewe sasa.
Nimefurahi pia kukuona.
Eti. Okay, nitaka nikuulize jambo moja. Kwanza la msingi na la muhimu. Vipi kuhusu issue yetu tuliyoipanga? Imefikia wapi?
Sielewi.
Kuhusu hilo usijali. Ninachokuomba tu, naomba unisikilize. Na pia mume wangu yule bado mdogo, si unamuita baba. Yule muite kaka. Na kingine, hata kuhusu kaka yako, yule ni kaka yako, nini?
Na rafiki yangu amenisaidia, kwa hiyo tumeshapata chumba. Then wewe tukiwa tayari tunaondoka na kupeleka pale.
Ulisha kuniambia hilo, lakini ratiba niliyokuwa naiulizia mimi, lini tunahamia kwetu, lini tunaanza kuishi pamoja mimi na wewe. Natamani.
Sawa unatamani ila sasa sio mbaya. Tupange siku sasa. Au leo au kesho.
Kwa leo sidhani sio rahisi kwa sababu nyumbani nimetoka tu kwa kuchomoka, kwa kutoroka. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, labda nikuombe kesho jioni njoo na mambo haya.
Naona.
La kwanza, twende kwenye hicho chumba.
Unaweza tukamwambia, kwa hiyo naye ni mtu mzima kwanza, hata kama akifahamu sio mbaya. Wewe ninachokuomba tu, naomba jali hisia zangu.
Sasa kusema ni baba nimwite kaka. Yaani atoke tu huko aliko kwamba nianze kumwita kaka ni yaani inanitia gumu. Yaani naamini utakuja unitie kwenye matatizo nije nifukuzwe pale nyumbani. Akija akajua kwamba mimi labda Sio na wewe afu yeye alitukaribisha kule nyumbani ukasema umetuokota, si atasema kwamba labda ni mbinu zake. Atasema labda ni mbinu tu ulitumia kwa kule labda ili ukaribishe mwanaume mwingine nyumbani. Sasa yani hapo najifikiria itakuja kuwaje, atafukuzwa kweli kurudi kwenye maisha kama yale.
Hapana, kuhusu hilo usijali. Kwa cha msingi heshima ya wewe mwanaume itabaki.
Nishakupata.
Basi hivyo.
Sawa, haina shida.
Chane za usiku.
Yaani za usiku nakujua.
Basi sawa.
Haya, haina shida.
Basi sawa. Mimi niseme tu asante, nimefurahi kukuona. Mimi wacha nirejee nyumbani, maana nimetoka kwa kuchoropoka. Unajua pale sasa hivi tumesaidiwa. Ndio hivyo maisha tunayoishi.
Kwa ninachokuomba na kuomba tu, naomba unipokee.
Nakuelewa vizuri, lakini kwa hiyo ina maana hatajua kabisa
Hatofahamu wala.
nikitokea amefahamu, kwa sababu wewe ndo wa kufanya afahamu au asifahamu.
Itakuwa ni siri kati yako wewe na mimi. Je, utakuwa tayari? Leo nahitaji tutoke out mimi na wewe.
Kwa hiyo ukikaa kwa mtu lazima uogope, uweke heshima hiyo.
Ni kweli,
Nimechomoka tu kwa dakika kadhaa.
mimi pia nimefurahi kuona.
Kwa hiyo nyumbani kwenu ni wapi? Ni hapa, ni pale au?
Ni pale mbele.
Ah, nyumba kuacha hii inayofuata.
Ukiacha hiyo ndo wapo.
Ah. Sawa. Yaani mtanichoka huko, nimeshapajua.
Nini? Nitakuchoka.
Mtanichoka.
Nakuzuia.
Huwezi kunizuia bana. Mimi ukinizuia nakuja kisirisiri.
Sasa utakuja halafu unaniita au?
Nakuja kukufuata.
Una uwezo huo? Utaweza. Tumkuta mama.
Sina funga bwana, ananifaa. Ananifaa. Okay, sawa.
Okay, sawa.
Basi mimi nikutakia tu jioni njema au asubuhi njema au mchana mwema. Sawa eh?
Sawa, asante na wewe pia.
Basi sawa. Ukilala usiku wa leo usisahau kuniota.
Yaani hapa mji, lakini
Na wewe unione.
ile na shida, nimekuelewa vizuri kabisa. Nitajitahidi kufikiria, nifikirie kabisa kila kitu. Ah, zani mambo yatakuwa sawa.
Ufikirie nini? Hakuna kitu cha kufikiria hapo. Kwa hiyo naomba ufike muda, jiandae, tutoke mimi na wewe.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Isiwe ngumu. Basi sawa. Wewe kajiandae, baadaye tutoke. Haya.
Nimetoka kwa kina Dennis, nimeachana na kina Dennis, nikarudi nyumbani, nikaja huko kwako. Ila sasa sijakukuta.
Makubwa, mimi mwenyewe nimetoka nyumbani nikaja kwenu. Basi siwe Mungu tu alivyotufanya tukutania hapa. Niambie shoga yangu.
Ni kweli, yani poa kwa makini.
Kwema vipi Dennis, unaendeleaje?
Mzima, mwanangu umemwona?
Na unampenda wewe?
Hivi toka siku ile umeshawahi kumuona tena?
Ah, hapana, sijawahi kumuona kiukweli. Busy unajua tena mambo ya kazi nini.
Yaani ndugu yangu yaliyotokea, acha tu nitakusimulia siku nyingine.
Wewe usiniambie. Basi twende nyumbani basi tuongee.
Yaani ndugu yangu siku hizi wanang'aa. Wameshatoka kwa yule mama.
Wewe. Ah, Mungu mkubwa jamani.
Yaani sasa hivi wanang'aa. Si unajua hata nikwambia utafute chumba. Sasa hapa nilikuwa napanga twende niwapeleke pale.
Hapo hapo shoga yangu. Kuhusu chumba, mama mwenye nyumba amekuja nyumbani. Anadai kwamba kile chumba kama uchukui sema mwingine apange, maana kuna watu wanavitafuta vyumba. Unajua humu ni mjini shoga yangu, usipochangamkia fursa.
Na ni kweli.
Utajua mwenyewe.
Yaani kwa kweli sijui nifanyeje hapo. Kiukweli kile chumba ni kizuri na ninakipenda kweli. Kwanza ni kikubwa. Yaani nikienda kuishi pale na Dennis pamoja na shemeji yangu,